Nikachambua vizuri, alafu usiokoke, yani ukae dhambini. Nilikuja kufurahisha wewe? Sijaja kufanya ufurahi, nimekuja kuambia ili mwisho wa siku ufanye maamuzi utoke dhambini. Yani ndio lengo langu. Roho ya Mungu nyuma ya Injili ni watu kuja kwa Yesu na kutoka dhambini. Yaani kiu na shauku ya Mungu ni wenye dhambi wasipotee dhambini. Mtumishi wa kweli wa Mungu, huo ndo moyo wake. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Luka 19 mstari wa 10, Luka 19:10, maandiko yanasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Lakini pia Luka 15 mstari wa kwanza hadi wa 10, Yesu alitoa mifano miwili. Mfano wa kwanza alizungumzia mtu aliyekuwa na kondoo 100 akapotea kondoo mmoja. Biblia inasema aliwacha wale 99 walio salama, akaenda kumtafuta yule mmoja. Alipompata akambeba mabegani, akarudi akafanya sherehe akisema, nimempata yule mmoja aliyekuwa amepotea. Lakini mfano mwingine Yesu akasema, akazungumzia kuhusu mwanamke mmoja ambaye alikuwa na changamoto ya kupoteza shilingi yake ya thamani.